Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudih lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimelazimika kurudia salamu kwa mambo mawili. Kwanza, kisheria kutoa salamu si lazima, lakini kujibiwa salamu ni lazima. Sheria inataka hivyo. Mtu akikwambia assalamu alaikum, yeye hakuwa na ulazima, lakini wewe uliopewa salamu ni lazima, usipomjibu unapata dhambi. Lakini pili, nimeona mmelala lala na ilhali usiku ndio wakati wa kuamka, mchana baada ya dhuhuri ndio wakati wa kulala. Lakini sasa tumetofautisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atatukusanya katika mambo ya kheri. Awali ya yote namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na neema inataka ishukuriwe. Tupo katika neema kubwa ya kukusanyika katika mkutano huu ambao haufanani kwa thamani na mikutano yoyote inayofanyika kipindi hiki. Sisi tuko hapa, wenzetu pia wanayo mikutano mingine huko, na wengine mizuri tu, wala sio ya madhambi. Saa ingine kuna watu wamekaa sasa hivi wanajadili binti yao au mtoto wao kuoa, au wengine wana vikao vyao vya kuanzisha vitu tofauti. Lakini vikundi vyote hivyo au mikutano yote, hakuna unaofanana na mkutano unaoelezea dhikri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukusanyika hapa. Pili, nawashukuru nyote nyinyi, kuanzia viongozi na kibineti nzima ya Al-Afyal kwa kulisimamisha jambo hili, lakini pia kunipa nafasi hii mlionipa, ambayo wallahi lau sio ile kukubali kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeweza kusema sistahiki, kwa sababu Walidi Alhadi Omar Kawambwa Pongwa ni mtu wa kawaida na tena ni katika watu wanyonge, hafifu, dhuafa. Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa. Sharti ifike pahala ujijue mwenyewe. Najua mimi ni mtu wa kukaa inda niali, lakini nawashukuru kwa kunitanguliza. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Lakini pili, tatu, niwashukuru pia kwa kuvuta hadhara hii mpaka ikafika muda huu. Ilikuwa ishe mapema, lakini habari nilizozipata, bwana, tunakungoja. Na mimi niligubikwa na bahati nzuri mbaya, bahati nzuri mbaya. Siku hizi bahati mbaya, shughuli zetu zote tunazifanya siku moja na ziko nyingi. Leo peke yake nimealikwa shughuli kama hizi tano, lakini nikaamua niende mbili. Moja Magomeni ndo natoka hapo, na sasa hivi hii ya pili. Baada ya hapa nikatafute kitanda kinachonihusu nipumzike kidogo. Tatizo letu liko hapo, lakini mmenisubiri. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Muingie katika daira ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha ma'as sabirin. Lakini pia muingie katika daira ya maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Tusemeni amin. Mimi maneno yangu yanaweza kufanana kama yale ya mwaka jana tu, ni ya kujaza pongezi kwa maamuzi haya.
Ya mabadiliko, na ndicho kitu kikubwa anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kubadilika au kurudi katika asili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wazi, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtu aliyezaliwa basi siku ile anapozaliwa anakuja juu ya maumbile kamili ya sawasawa yasiyokuwa na jongo wala kombo. Na ndio maana mtu akizaliwa na akafa pale pale ni katika watu wa peponi, kwa sababu amekufa juu ya fitratullah, umbile zuri kamili kabisa alomleta nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mabadiliko yanakuja wapi? Illa anna abawaihi yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, wale atakaowakuta duniani ikiwa ni wazee wake wawili au walezi wake au hawa ndio wanaombadilisha kutoka katika umbile kamili alompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiufupi, mazingira ndio yanombadilisha mtu. Anakuja duniani kamili kabisa, hana tatizo, lakini jamii inayompokea ndiyo inayombadilisha. Wewe mtizame hata mtu anayevuta sigara, najua hapa mpo baadhi, au uongo? Wengine wapo anatoka kidogo anaenda anapiga kule, afa anarudi kusikiza maulidi. Na siku hizi inavutwa kwa mitindo mingi, kila mmoja na ushikaji wake. Kuna anayeshika hivi, kuna anayeshika hivi. Sasa hapo kwenye kutoa moshi ndio utafurahi. Kuna unaotoa kuna juzi, kuna mtu mmoja alikuwa nimekutana naye getini na mlango wa Kichangani pale, basi nikaona namsalimia. Sasa ghafla mimi nipo kwenye gari, yeye yuko chini, nikampiga salamu aleikum na ana moshi mdomoni, basi waalaikum salam. Tatizo. Sasa hata yule ajiulize, vipi umevuta sigara? Vipi unavuta sigara? Sababu gani iliyokufanya uvute sigara? Utakuta ni mazingira tu yaliyokupokea. Hukuja na sigara zako kutoka tumboni kwa mama, lakini uliwakuta wanavuta sigara, na wewe utavuta. Jana mmoja alisema, atani hawaha qabla an a'rifa alhawa fasadafa alqalba alkhaliya fatamakkana. Mimi amenijia mambo ya kidunia kabla sijajua dunia ni nini na kabla sijajua kupenda ni kitu gani. Lakini wakati anakuja dunia inakuja imeukuta moyo wangu mtupu, hauna kitu ndani. Dunia ikaingia ika take place, yani ikachukua nafasi moja kwa moja. Mpaka leo najikuta navuta sigara, navuta bangi, navuta unga, mwizi. Kuna watu wezi kweli kweli. Kaupataje wizi huu? Jamii iliyompokea. Mtu anakuwa mwizi mpaka siku akikosa cha kuiba anajiibia yeye mwenyewe. Na mafundi wanaiba huku mpaka basi anaamua kuingia msikitini kuiba. Kuna mwizi aliingia msikiti mmoja juzi pahala sipataji, kaingia msikitini, cha kuiba hakuna isipokuwa saa. Akaamua niibe saa ya msikiti, lakini iko mbali, yeye alikuwa mtu mfupi, toleo la mwisho, hawezi kufika kule kwenye saa. Unajua wale watu toleo la mwisho, vipi atafika kwenye saa? Ikabidi apange misaafu, panga misaafu mpaka saizi ya kimo chake, akachomoa saa akaondoka. Wizi. Kwa nini kawa mwizi? Jamii iliyompokea. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu katika hali kama hii akatuletea Mtume Muhammad, walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in Walladhi ba'atha fil ummiyina, piga mstari hapo. Mwenyezi Mungu ndo ambaye amempeleka kwa wale wasiojua kitu, rasula minhum, mtu miongoni mwao, mtume miongoni mwao. Kazi yake nini? Fi'lu mudhari'un tajaddudi listimrari ila yaumi alqiyama, yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Kazi tatu: yatlu alaihim,